Kurasa za mbele za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo tarehe 1 mwezi wa 5 2018. Gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema waziri aagiza CAG kukagua shilingi bilioni 30.53 za madini. Na habari nyingine inasema wilaya ya Moshi inapaka na mbwa 40,000 wapewa chanjo. Na habari nyingine katika gazeti inasema jinsi Alikiba alivyotumia harusi yake kibiashara. Na habari nyingine katika gazeti inasema mchungaji Msigwa azungumzia kauli ya JPM. Ni kauli ipi ya JPM? Basi nunua gazeti lako hili uweze kufahamu kwa undani. Na habari nyingine katika gazeti inasema TRA ya kwamba fedha zote akaunti ya Star Times. Waandishi Mwananchi wang'ara tuzo za watoto. Na habari nyingine nasema maelezo ya kukiri kosa yaibua ubishani mkali kesi ya bilionea Msuya. Na habari nyingine katika gazeti nasema kamati ya bunge ya waunga mkono Mkapa Kikwete. Waunga mkono Mkapa Kikwete katika kauli gani? Basi nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na gazeti jingine gazeti Uhuru, Uhuru ukweli daima, lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mfumo wa elimu walishtua bunge. Mfumo wa elimu walishtua bunge, hoja ya Mkapa yaungwa mkono, wabunge wavalia njuga ufaulu. Habari kamili katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na habari nyingine nasema Polepole afichua madudu ujenzi soko la Uhindini. Habari kamili katika ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema Kairuki amtwisha zigo CAG. Habari kamili katika ukurasa wa 6. Madereva wanasababisha ajali kufutiwa leseni. Habari kamili tutasoma katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Kitaifa, Balozi Seif asema tutahakikisha MIVA inawasaidia wananchi. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na kimataifa, Buhari awa kiongozi wa kwanza Afrika kukutana na Trump ndani ya White House. Habari kamili katika ukurasa wa 7. Na katika upande wa michezo, Hans Poppe Lauo wasakwa. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Na gazeti Nipashe lenyewe linapamba na habari kubwa nasema mabilioni ya yeyuka, CAG aitwa kufanya uchunguzi akaunti ya madini 2015 2016. Habari kamili katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii. Msichana alivyouawa na mpenzi wa ofisini. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema bunge la lilia walimu 100,000 wapatiwe ajira. Na habari nyingine inasema kigezo kipya mikopo vyuo vikuu. Katika upande wa michezo, Kwasi afunguka makohozi ya Yondani. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Na habari nyingine katika gazeti inasema JPM amtaja Msigwa uzinduzi wa barabara. Na habari nyingine inasema bunge la beba bunge la beba hoja ya Mkapa. Hans Poppe aongezwa kesi ya maraisi Simba. Hans Poppe aongezwa kesi ya maraisi Simba. Ni gazeti Nipashe mwanga wa jamii siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 5 2018. Gazeti jingine ni gazeti Mtanzania Fikra Kinifu Jumanne lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema mishahara kilio kikuu cha tukta Mei Mosi. Mishahara kilio kikuu cha tukta Mei Mosi. Malipo ya shilingi bilioni 30 za madini ya yeyuka. Na habari nyingine nasema UCC yajipanga kumjadili Malasusa. Wabunge wasema mfumo wa elimu ufumuliwe. Habari kamili katika ukurasa wa 4. Na habari nyingine katika gazeti nasema polisi aliyemuua mdogo wa mbunge Heche kizimbani. Habari kamili katika ukurasa wa 2. FIFA wachagua waamuzi 13 wa VAR Urusi. Hilo ni gazeti la Fikra ya Mtanzania Fikra ya Kinifu leo Jumanne tarehe 1 mwezi wa 5 2018. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa nasema Afrika Mashariki wataka bunge litumie Kiswahili. UN yapeleka mkutano wa kimataifa Dodoma. Habari kamili katika ukurasa wa 27 wa gazeti hili la Habari Leo. Na Wizara ya Elimu yaongeza bajeti kwa 5%. Utalii waongezewa kasi kutunisha pato la taifa. Na habari nyingine nasema Hans Poppe aunganishwa na Aveva. Habari kamili katika ukurasa wa 32. Na gazeti Tanzania Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Lissu asema nimesahau kutembea, ajiandaa kufanyiwa operation ya 20 wiki hii. Na habari nyingine nasema polisi anayedaiwa kumuua ndugu wa mbunge kortini, familia kutoa tamko. Na Mgeja amshukia Humphrey Polepole. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine katika gazeti nasema UNICEF TEF watoa tuzo kwa wanahabari. CWT wasema walimu msiwe legelege kudai haki zenu. Kimenuka, Hans Poppe asakwa kuunganishwa na Evans Aveva.
Leo ni Sauti ya Watu Tanzania Daima likihitimisha kurasa za mbele za magazeti kwa siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 5 2018, siku ambayo ni Mei Mosi Jumanne. Basi tukutakie mapumziko mema ya Mei Mosi ambayo ni siku ya wafanyakazi, siku ya leo tarehe 1 mwezi wa 5 2018. Basi kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii. Asante sana.